So guys, nimeona sehemu watu wanasema, oh, Diva hana IQ, hana akili kusoma, sijui watu waso. Wewe kaa kwa kutulia wewe. Standard 7 ilikuwa number 1 kiwilaya, nikachaguliwa kwenda Kisutu Sekondari, shule ya serikali, nikasoma for 4 years upo. Nikajiunga na Cambridge Tanzania Academy form 5 and form 6. Form 6 nikafanya mtihani, kuna jambo lilitokea, nikaenda kufanya mtihani Darfis International upo. Baada ya hapo nikajiunga na chuo cha elimu ya biashara CBE. Baada ya hapo nilisoma International Business in IT. Hiyo journalism nasema nina A ya Radio Broadcasting and TV, nina A B's only, tena plus B plus. Wewe.
Mfumo wa elimu tulionao ulitengenezwa ili kupumbaza watu watawalike. Nitakuthibitishia ni namna gani huu mfumo ulitengenezwa ili kuwapumbaza watu waweze kutawalika, kwa sababu ukitengeneza mfumo wa elimu ambao watu wataelimika, manake watakuwa sio tegemezi, na mtu asipokuwa tegemezi huwezi kumtawala. Huu mfumo haukuanzia huku kwetu, ulianzia huko magharibi. Yaani wakoloni wetu walikuwa wameshaanza kutumia kuanzia huko kwao, ndio wakatuletea na sisi. Kivipi? Cha kwanza kabisa, hakuna mtu ambaye hana akili duniani. Hicho kwanza toa kabisa kwenye akili yako. Hakunaga mtu ambaye hana akili. Mtu atajiuliza akili ni nini? Akili ni uwezo wa kuyatawala mazingira yako yakakupa riziki. Hiyo ndio akili, kwa sababu mwanadamu anahitaji riziki ili aishi. Hakuna kitu kingine tena mwanadamu anachokihitaji. Kwa hiyo kama una uwezo wa kupata riziki yako pasipo shida yoyote, maanake wewe ni mtu huru, hakuna mtu anayeweza kukutishia. Binadamu huwa tunaringiana riziki tu, hakuna kingine. Sasa wajanja wa mwanzo kabisa ili hichi kitu walikijua. Kwa hiyo wakatengeneza mfumo wa elimu ambao unawapumbaza watu ili watawalike, na walifanikiwa kweli kweli. Sasa kwa sababu mwanadamu anahitaji riziki na kuna kikundi cha watu ambacho tayari kinaimiliki ile riziki, kwa hiyo kinatengeneza mfumo wa elimu ambao kila mtu inabidi aupitie ili apewe ile riziki. Sijui unanielewa? Yaani inabidi uishi kulingana na mfumo fulani wa watu ili wakupe unachokitaka. Nadhani umeshanielewa. Huwezi kuishi unavyotaka wewe, kwa sababu ukiishi unavyotaka wewe huwezi kupewa riziki. Naturally kabisa, kila binadamu akizaliwa kuna kitu Mungu amemuumbia. Yaani ana veta yake asilia. Ukichesi hii veta ndio itakufanya upate riziki yako duniani pasipo shida yoyote. Sasa watu wanajua hicho kitu. Yaani walimwengu wa kwanza kabisa walikuwa wanajua hicho kitu. Sasa wakatengeneza system kwamba wewe unazaliwa, unajua kabisa unapenda kitu fulani, lakini ukikifuatilia hicho kitu huwezi kuishi maisha mazuri. Kwa mfano, wewe unazaliwa unapenda sana masuala ya carpentry, lakini ukipoteza muda na masuala ya carpentry huwezi kuishi maisha mazuri kama Diamond. Kwa mfano, nakupa mfano. Kwa hiyo inabidi ujilazimishe kupenda mziki ili uimbe mziki upate pesa kama Diamond. Ni mfano tu nimekupa. Kwa hiyo unakuta tunalazimika kujifunza kitu ambacho sio asili yako ili tu uweze kupata pesa. Sasa mkishawekwa mahali na ile jamii ambayo inawatawala nyie, inawalazimisha kushindana, na atakayeshinda ndio anayepewa kazi au anapewa riziki. Ndio maana watu wakiwa shuleni sasa unasikia mimi nimekuwa wa kwanza. Yaani ule ushindani unatokaga wapi? Kwamba yaani mnakwenda shuleni ili kushindana. Kwa nini mshindane? Ili atakayeshinda ndio apewe riziki. Sasa usiposhinda inabidi ukatafute riziki kwingine. Yaani mfumo wa elimu tulionao hauna tofauti na watu ambao wanakimbia riadha au wanapigana ngumi, manake anayeshinda ndio anayepewa pesa. Haina tofauti hata kidogo. Wakati lengo la elimu ni watu waelimike, waache kuwa wajinga. Yaani elimu lengo lake inatakiwa kuelimisha watu. Sasa imegeuzwa ni uwanja wa mashindano. Kwa nini watu wanashindana? Ili atakayeshinda sasa ndio apewe riziki. Nadhani unanielewa ninachokisema. Msingi mkubwa wa elimu umefutwa, elimu ikafanywa kama vile ni uwanja wa mapambano, yaani uwanja wa kushindana. Lakini kihalisi elimu ingetakiwa iwe ni sehemu ya kuelimisha watu na sio sehemu ya kushindana. Na hichi kitu inabidi tukiingize katika katiba mpya kwamba hairuhusiwi watu wawe wanashindanishwa shuleni, ila inatakiwa watu wawe wanaelimishwa shuleni. Sijui naeleweka? Yaani unatoa mtihani darasani, Ukisaisha ule mtihani, hutakiwi kuambia watoto kwamba wewe ni wa kwanza, wewe ni wa mwisho. Hicho kitu hakipo. Inabidi kama umetoa maswali 10 darasani, mtu akipata 6 ya 10, unamwambia umepata 6 ya 10, wewe umepata 5 ya 10, wewe umepata 0 ya 10, hivyo. Kwa sababu kama utatoa maswali darasani, mtu wa kwanza akapata 4 ya 10, alafu wengine wakapata labda 2 ya 10, 0 ya 10, yaani yule aliyepata 4 ya 10, badala ya kujiuliza ni namna gani nimepata 4 ya 10 na nisipate 10 ya 10, yeye atajiona ni mjanja sana kwa kujilinganisha na wengine. Sijui unanielewa? Yaani badala ya mtu kujiuliza kwa nini sikupata maswali yote, yeye anajiona ni mjanja kwa sababu wengine wote hawakupata kama yeye. Huu ndio ujinga wa mfumo wa elimu ambao wazungu walituletea. Hata wao wenyewe wanautumia. Ndio maana unamsikia Diva anaanza kukwambia nilikuwa wa kwanza kiwilaya, sijui nilikuwa wapi. Sasa hivyo vyote ulivyokuwa wa kwanza, mbona unashindwa kuigeuza hiyo elimu uliyopata ikupe riziki mpaka uje utumwe na mtu ambaye mwenyewe hata ukimwambia umri wake kwa kizungu hajui, lakini yeye ndo ameishika riziki, anakupimia wewe. Huu ni mfumo umetengenezwa na watu hawajui. Yaani mfumo wa elimu umetengenezwa kupumbaza watu watawalike. Ndio maana nchi ambazo zimefanikiwa kuipindua utawala wa magharibi hawana mfumo wa elimu kama wa magharibi hata kidogo. Yaani ukitaka kuishinda magharibi ni lazima uende kinyume na magharibi, la sivyo huwezi kupambana na magharibi. Watu wanafikiri Marekani na mfumo mzuri sana wa elimu. Hakuna nchi yenye mfumo mbovu wa elimu kama Marekani. Sasa mtu ataniambia mbona Wachina wanaenda kusoma Marekani? Nitakupa jibu. Kwa nini Wachina wanaenda kusoma Marekani? Kwa nini Wahindi wanaenda kusoma Marekani? Wakati wa Marekani wana mfumo mbovu wa elimu. Unavyokuwa superpower, wewe unakuwa ndo sumaku kuu ya kukusanya riziki zote duniani na kupeleka kwako. Hiyo ndio sifa kubwa ya superpower. Sasa unavyokuwa wewe ndio sumaku kuu kabisa ya kuzikusanya riziki na kupeleka kwako, unakuwa unanyonya na vile vipaji kutoka sehemu mbalimbali ya dunia na kupeleka kwako. Sasa unavyokuwa unavinyonya vipaji kutoka sehemu mbalimbali ya dunia, kwa manake wewe unakuwa ndio VETA kubwa duniani. Nikisema VETA nadhani watu mnanielewa. VETA ndio msingi wa elimu duniani. Elimu sio chuo kikuu. VETA ndio inayo groom vile vipaji. VETA ndio nchi. Ndio maana nataka umsikilize huyu bwana anasema hivi, silaha kubwa ya Marekani ni kitu kinaitwa H1B visa. Hii ndio visa ya Marekani inayokusanya vipaji sehemu mbalimbali duniani na kupeleka kwake. Sio kwamba Marekani wana mfumo mzuri wa elimu hata kidogo, ila H1B visa ambayo ndio inayonyonya vipaji sehemu mbalimbali Marekani na kupeleka kwake ndiyo imekusanya wataalamu kutoka sehemu mbalimbali duniani na kupeleka Marekani. Nitakupa mfano. Tuseme nimeenda kusoma Marekani katika chuo chochote unachokijua wewe. Kule vioni watu wanafanyaga research, tafiti mbalimbali. Ukitaka kufanya research kwenye chuo chochote kile, wanakupa budget ya research yako, especially vyuo vya wenzetu ambavyo wana pesa. Kwa hiyo wanakupa budget ya research unayotaka kuifanya. Kwa hiyo unaifanya ile research, data zote unaweka ndani ya chuo chao, majibu yote utaweka ndani ya chuo chao, na sifa inakuwa nini kwa chuo chao. Sijui unanielewa? Yaani mimi ni Mtanzania, nimeenda kusoma Marekani, nikawa nafanya research ya kitu fulani, pesa wananipa wao, data nakusanya naacha kwao, sifa zinakuwa ni wao. Na mwisho wa siku kama mimi nitakuwa ni mtu mwenye thamani kwao, hawawezi kuniruhusu nirudi kwenye nchi yangu. Hawatumii bunduki, wananihonga hela nyingi tu. Mwisho wa siku naikana nchi yangu nabaki kwao. Kwa hiyo hiyo ndio silaha ya Wamarekani kwa maendeleo walionayo. Ndio maana unaona kwamba Wachina wanaenda kusoma Marekani, Wahindi wanaenda kusoma Marekani, kwa sababu tayari Marekani ndio center ya VETA kuu duniani. Kumbuka Amerika wana mabiological laboratory sehemu mbalimbali duniani. Kwa sababu ukishakuwa wewe ndio unayemiliki riziki zote duniani, kila mtu lazima atakuja kwako. Sijui na lugha ninayotumia inaeleweka. Yaani Marekani ndio center ya vipaji vyote duniani vinakutana pale. Yaani sawasawa na angalia Dar es Salaam ilivyo na sifa, ina mafundi wote. Yaani Dar es Salaam ina wataalamu wote, lakini sio wazaliwa wa Dar es Salaam. Ni watu kutoka mikoa mbalimbali au nchi mbalimbali wamekutana Dar es Salaam. Wataalamu wa Dar es Salaam sio Wazaramo, kwa sababu jiji la Dar es Salaam la Wazaramo, lakini sifa zote zinaenda kwa watu wa Dar es Salaam. Sijui unanielewa? Ndivyo Marekani ilivyo. Ni kitu gani nataka kufundisha hapa? Huu mfumo wa elimu wa kuwafanya watu washindane unatia ujinga. Ndio kama Diva anavyokiri hapo. Unajua Diva ni mtu mwenye ushawishi kwa vijana. Sasa kauli zake za kijinga kama hizi lazima tuzikemee. Ana mfumo mbovu wa elimu. Yaani elimu yake ni kama lirobot ambalo linasubiri kuoperetiwa. Kwa hiyo inabidi liwekwe umeme, liendeshwe, ndio linakuwa na thamani. Kwa hiyo elimu ya Diva ni is nothing, haimsaidii, ni mpaka watu waitumie wamgaie hicho ambacho anachokizalisha. So Diva anapokuambia kwamba amesoma ana akili, hakuna kitu. Yaani ni bora hata asingesoma. Yaani amesoma alafu akawa mjinga, kwa sababu alichokisomea hawezi kukitumia mpaka watu wakitumie ndio kinakuwa na thamani. Sasa hiyo elimu gani? Kwa sababu ukiweza kujioperate mwenyewe na kupata riziki mwenyewe, hakuna mtu anaye, yani wewe ndio independent sasa. Lakini as long as lazima watu watumie talent yako ndio wakulipe, you are nothing, you what can I, it's stupid. What for then? Na hii tunatakiwa tuistate katika katiba yetu mpya inayokuja. Ni marufuku watu kushindanishwa shuleni. Watu inabidi wapewe elimu. Huu mfumo wa sijui ukawa wa kwanza, ukawa wa pili, ukawa wa mwisho, inatakiwa ifutwe. Nchi ambazo zimeleta mapinduzi ya elimu hazinaga hicho kitu. Watu wakifanya mtihani unawapa grade zao. Wewe umepata 5 ya 10, wewe umepata 2 ya 10, wewe umepata 10 ya 10. Yes. Lakini unapomwambia wewe umekuwa wa kwanza, wewe umekuwa wa pili, it's very stupid. Yule aliyekuwa wa kwanza ndo anakuwa mjinga, kwa sababu tunaona Matanzania one wote wanakuwaga ni wapumbavu. They don't make it in life. Hawafanikiwi katika maisha, kwa sababu ile mentality kwamba wewe ni wa kwanza ndio inakupumbaza. Mfumo wa elimu unatakiwa ubadilishwe. Sio watu wanashindanishwa darasani, ila watu wanatakiwa waelimishwe. Sasa Diva anadhani kusema kwamba yeye amekuwa wa kwanza, amekuwa wa kwanza ana akili. Kumbe kuwa wa kwanza ndio umekuwa mpumbavu. Kwa sababu yani unajua mpumbavu hawezi kuelimishwa. Kwa sababu ni bora mjinga. Mjinga unaweza ukamuelimisha, lakini mpumbavu huwa haelimiki. Sasa ndio watu ambao wanakuwa wa kwanza darasani, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Sasa badilisha ile wa kwanza wako katika maisha basi. Sifuri. Hichi ni kitu cha kukemea katika mtaala wetu, tukifute kabisa katika mfumo wetu wa elimu. Hakunaga mtu ambaye hana akili, eti mimi nina akili. Yaani ukiambiwa 5 mara 5 ni 20, ukisema 25, wewe ndio una akili? No. Unaweza ukawa unajua 5 mara 5 ni 25, lakini kuichukua ile 5 mara 5 katika maisha halisi ukafeli. So it's nothing. Ni sasa mtu mwenye mashine gani lakini hawezi kuitumia, alafu kuna mtu ana kisu akaweza kukitumia kumdhibiti yule mwenye mashine gani. Kwa hiyo hakunaga mtu ambaye hana akili. Kuwa wa kwanza darasani sio kwamba wewe una akili. Yaani usishangae wewe ukawa ndo mpumbavu namba moja, kwa sababu akili ni uwezo wa kuyatawala mazingira yako yakupe riziki, kwa sababu huku duniani tunatafuta riziki ili tuishi, hakuna kingine. Kwa hiyo hawa watu wenye ushawishi hawa wanaoongea maneno ya kijinga kama ya Diva inabidi tuwakemee, kwamba unavyotaja sijui nilikuwa wa kwanza huku, nilikuwa wa kwanza huku, so what? Can you convert your wa kwanza into food on the table? Si mpaka watu wengine wakutumie hiyo ya kwanza wako ili, I don't know, sijui nisemeje. Yaani kama wewe unajiona wanakurenki wa kwanza wa kwanza, wanakujaza stress. Kwa sababu ukija huku duniani watu wanasubiria sasa uconvert hiyo wa kwanza wako yako ikupe fedha, ikupe riziki. Mfumo wa elimu tulionao ulitoka magharibi, na magharibi waliotengeneza huko kwao kuwapumbaza watu wao ili waweze kuwatawala. Wakamaliza kuwaharibu ndugu zao, wakahamia nchi nyingine, wakauinject ule mfumo. Sasa baadhi ya mataifa yameamka, yanakwenda kinyume na wao. Elimu sio kushindana, elimu ni kuelimika. Kumbuka, huwezi kumwambia samaki ni mjinga kisa hawezi kupanda miti, hawezi kurukaruka kwenye miti kama nyani. Hivyo hivyo huwezi kumwambia nyani eti ni mjinga kisa hawezi kuogelea kama samaki. Ndivyo tulivyoumbwa. Yaani kama unavyoona samaki kwenye maji ndio mjanja, nyani kwenye miti ndivyo mjanja. Ndivyo tulivyoumbwa. Sasa huu mfumo wa elimu wa fulani kama wa kwanza, sijui Tanzania 1, sijui ni very stupid. Where do this Tanzania 1 end up? Ni kula madrug na kufia mbali, kwa sababu walitegemea kwamba wakishakuwa wa kwanza watapata urahisi wa kupata riziki. Kumbe inabidi waibadilishe ile wa kwanza yake kuwa riziki. Sasa unapopambana kuwa wa kwanza, kumbe ndio unapopambana kuwa mpumbavu. Badala ya kupambana uelimike, uyajue mazingira yako, mazingira yakupe riziki. Uko busy kupambana kuifurahisha jamii fulani ili ikupe kazi. Hizo kazi hazipo. Elimu ni kuelimika, na kuelimika maana yake ni kuyatiisha mazingira yako yakupe riziki. Full stop, hakuna kingine. Duniani mwanadamu anahitaji riziki ili aishi, hakuna cha ziada. Kama una maarifa ya kukusaidia upate riziki mwenyewe, wewe ni mjanja sana. Lakini kama wewe mpaka utumwe ndio upewe riziki, uwe mpole. Wewe sio mjanja, wewe ni mjinga. Kwa hiyo kuwa mpole ili utumwe upewe riziki, na wacha kupiga piga kelele kwamba wewe ni mjanja sana. Wewe sio mjanja.
Wewe unawaabudu watu ili upewe riziki, unless otherwise utakufa njaa. Kwa hiyo mtu aliyefeli shuleni darasani sio kwamba hana akili, hicho kitu hakipo. Huo ni ujinga ambao tulitengenezewa na watu wa magharibi. Eti umepata division 0, maana yake huna akili. Sio kweli. Kama umepata division 0 darasani, haina tofauti na samaki aliyetolewa baharini akaambiwa akapande miti kama nyani, au nyani aliyetolewa mwituni akapelekwa baharini ili akaogelee akashindwa. That's the same. Lakini ukija kwenye maisha ya kawaida lazima wewe utafaulu tu. Umefeli darasani, sawa. Lakini kama wewe ni the best, kama wewe ni carpenter mzuri au ni marketing, ni mtu wa marketing mzuri, kwa sababu issue ya marketing ni swala la kipaji. Kuna vitu vingine havihitaji hiyo elimu ya huko darasani, mabookkeeping, macommerce, sijui ma English hayo, sijui ma ni wangapi they are making a lot of money, lakini hizo credit zenu hawana. Mfano mzuri ni Diamond. Mziki ndio umemletea kila kitu. Je, angepoteza muda ili ashinde sijui chemistry, bookkeeping, lakini kawaajiri wangapi waliokuwa wanapambana kusoma huko mavyuoni? Hii inatakiwa iwe clear katika mtaala wetu wa elimu kwamba elimu sio kushindanishwa, elimu ni kuelimika. Kila mtu apambanie alichoumbiwa na Mungu. Wacha kupoteza muda kusolve hayo ma mathematical magumu, mahesabu magumu ambayo mwisho wa siku hayawezi kwenda kukusaidia. Wacha wengine wasome hisabati, wewe pambania hicho Mungu alichokupa. Kwa hiyo wote tukifaulu hisabati, nani atafaulu geography? Yaani wote tufanane. Ndilo lilikuwa lengo la hao ambao walikuwa wanaitawala dunia. Wote mkifanana mnakuwa wote wajinga. Elimu ni kuelimika, elimu sio kushindana.
America has a secret weapon. That secret weapon is the H-1B. Without the H-1B, the scientific establishment of this country would collapse. Forget about Google. Forget about Silicon Valley. There would be no Silicon Valley without the H-1B. And you know what the H-1B is? It's the genius visa, okay? You realize that in the United States, 50% of all PhD candidates are foreign-born. At my system, one of the biggest in the United States, 100% of the PhD candidates are foreign-born. The United States is a magnet sucking up all the brains of the world, but now the brains are going back. Right. They're going back to China. They're going back to India. And people are saying, oh my God, there's a Silicon Valley in India now. Oh my God, there's a Silicon Valley in China. Duh. Where did it come from? It came from the United States. So don't tell me that science isn't the engine of prosperity. You remove
Tuelimike tusiwe wajinga. Tuelimike tusiwe wasomi.